This is The Brain. Habari, jina langu naitwa Daki Fadhili Hemedi. Napenda tena kukukaribisha katika kipindi chetu cha The Brain ili uweze kujifunza mambo mengi, lakini bila kusahau, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, basi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Dr. Joshua Grubbs, mtaalamu wa saikolojia, alifanya utafiti katika chuo kikuu cha Western Reserve kutaka kujua sababu mojawapo inayochangia watu wasifanikiwe kutimiza malengo waliojiwekea. Moja ya sababu kubwa sana aliyoigundua ni hali ya kuwa disappointed. Hii inatokea pale ambapo matarajio ya mtu yanapishana na uhalisia wa jambo. Kwa mujibu wa utafiti huu ulionyesha kuwa kizazi cha sasa kinapitia changamoto kubwa sana katika eneo hili kwa sababu ya matarajio makubwa ya kutaka kuishi katika mazingira yaliyokamilika katika kila kitu. Disappointment hutokea pale ambapo unafanya biashara ukitarajia upate faida mara mbili, alafu unapata hasara na mtaji unapoteza. Unatarajia mahusiano uliyoyaanza yatakuwa na furaha sana, lakini yanageuka kuwa mateso kwako. Unatarajia kwa 100% kuwa kazi uliyoiomba utaipata, badala yake unaikosa. Unatarajia kipaji chako kitaonekana kwa juhudi kubwa unayoifanya, lakini hakuna anayekiona. Hivi vitu humsababisha mtu kuwa disappointed. Ila zipo njia mbili ambazo unaweza kuizuia na kuishinda hali hii. Njia ya kwanza ni kila wakati unapokuwa disappointed, kumbuka iko njia nyingine ya kufanikiwa. Usikate tamaa kwa sababu ya ulichotarajia hakijatokea. Na njia ya pili, usimchukie na kuendelea kumjadili ama kumlaumu aliyekudisappoint. Ukifanya hivyo utaendelea kudumaa hapo ulipo na akili yako haitapiga hatua kwenda mbele. Leo kuna watu ama mazingira yatakudisappoint pia. Wakati mwingine mambo haya hutokea asubuhi na mapema kabisa. Usikubali siku yako iharibike. Take control ili usiwe disappointed. Na kuachia swali kwako. Je, wewe umeshawahi kuwa disappointed? Kama hali hiyo ilishawahi kukutokea, basi usiache kudrop comment yako hapo. Kila kitu kitakuwa kimekaa sawa. Lakini pia usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kuendelea kupata habari zetu ambazo zinakujia kupitia kwenye The Brain. Jina langu naitwa Daki Fadhili Hemedi. Usiache kuendelea kufuatilia kipindi chako cha The Brain ili uweze kujifunza mambo mengi sana. Asanteni and see you at the top.